Karibu katika Waridi wa BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga na usistaajabu, leo tupo katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na hapa nipo katika wodi maalum ya watoto wachanga. Hapa inapatikana huduma ya Kangaroo maarufu kama huduma ya kukumbatia watoto wachanga. Hawa ni watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati. Na leo tunakutana na mwanadada wa Kitanzania Mariam Joseph Mwakabungu. Tutafahamu historia yake, nini kilimsukuma kuanza kujitolea kukumbatia watoto wachanga. Amekuwa akifanya huduma hiyo hapa jijini Dar es Salaam, akikumbatia watoto wachanga wale ambao wamepitia changamoto kama ya kupoteza wazazi, kutelekezwa ama kuachwa na wale waliookotwa. Tutafahamu mengi kutoka kwa Mariam kutoka hapa hapa katika wodi hii, na kwanza kabisa atanieleza historia yake, lakini ni vipi alipata msukumo wa kukumbatia watoto wachanga.
Kwa mara ya kwanza nakumbuka nilifika hapo hospitali ya Amana nikuja kumuona rafiki yangu alikuwa amejifungua watoto premature njiti, wale ambao wanaitwa njiti mapacha. Katika kufika katika hii wodi nilikutana na mama ambaye ni mtu mzima alikuwa amevalia mavazi ya kinesi. Alikuwa amebeba mtoto ambaye ni kwa wakati huo alikuwa ni dhaifu sana, huku akimsumbua. Nikajikuta tu namuuliza, mama samani, kwani mama yake na huyu mtoto yuko wapi? Basi akaniambia, kwa nini umeniuliza hivyo mwanangu, unaweza? Nikajikuta tu najibu ndio bila kujua ni nini naweza. Basi akaniambia nisubiri. Nikaendelea kukaa kwenye benchi nikimsubiria mtu ambaye nilikuja kumuona ambaye ni rafiki yangu. Baada ya kumuona ambaye nilikuja kumuona rafiki yangu, nikamalizana naye, kati naondoka nikamuona yule mama ananiambia nimuone. Akaniambia huyu mtoto mama yake alishaondokaga, alipewa referral kwenda Muhimbili, akurudi hapo hospitali kwa kumfuata mtoto wake, alikuwa anaumwa mama yake. Kwa hiyo yupo hapa kwa ajili tunampatia tu chakula na bado uzito wake ni pungufu. Basi mimi nikamuuliza maswali, yupo hapa kwa muda gani? Akaniambia yupo hapa takriban miezi mitatu, lakini uzito haongezeki tokea mama yake alivyomwacha. Kwa hiyo tunatafuta mama ambaye atakajitolea kumsaidia huyu mtoto. Kama uko tayari tuanze na nilio muongozo wa hospitali. Sawa, nikakubaliana na hapo, nikaruhusiwa niende nyumbani, afu nikamwambia nitapigiwa simu, nikaacha contact zangu. Kweli baada ya siku kama 3-4 nikapigiwa simu nirejea hapo hospitali. Nikamwaga mume wangu akaniruhusu kufika hapa, nikafuata muongozo wa hospitali, nikaanza kutoa hii huduma kwa mtoto wa kwanza kumkumbatia.
Mariam, pengine unakumbuka ilikuwaje siku ya kwanza ulipoanza kukumbatia watoto njiti? Ulikuwa na elimu ama ufahamu ama ujuzi kuhusu kutoa huduma hii? Lakini uliweza vipi kuacha shughuli zako na kukaa hapa na watoto wachanga?
Kwa kweli siku ya kwanza nakumbuka mimi mwenyewe sijui kinachoendelea huku, kwa sababu nilikuwa mgeni na sijawahi zaaga mtoto ambaye ni ana uzito pungufu. Namshukuru in-charge wa wodi Mama Mary Machemba ambaye ni in-charge wa hapa, ndo alikuwa akinipa maelekezo namna ya kufanya ili mtoto awe salama.
Ulipewa maelekezo gani kabla hujaanza kukumbatia mtoto?
Kwanza niliambiwa kwanza huyu mtoto anahitaji upendo ambao wewe mama ambaye umejitolea kulea ni kama mtoto wangu, maana yake nibebe kama mtoto wangu. Pia usafi, alafu unatakiwa umbebe kifuani hapa masaa 24 na kila baada ya masaa 2 unatakiwa umlishe maziwa ambayo ni ya formula. Ndio.
Nataka uniambie utaratibu uliozingatiwa kabla hujakabidhiwa mtoto. Mama Mary alituambia kwamba ulifanyiwa vipimo vya kiafya, ukaelekezwa hatua za kuchukua. Nataka unitajie.
Ni kweli nilipofika hapa nilichukuliwa vipimo ambavyo ni kitaalamu wanaita full blood picture, ambao wanaenda kuangalia matatizo yote ambayo yanaweza kuambukiza kwa njia ya hewa au kwa njia ya kugusana. Wakanichukua, namshukuru Mungu nikawa niko salama na nikaanza kutoa hiyo huduma.
Sawa sawa. Na unaifanyaje? Kwa ufupi tunaweza ukatueleza ulikuwa ukifika ama ukifika kwa kawaida unaanzaje, unakaaje na mtoto mpaka muda unapoisha unaondoka?
Ni kwamba mtoto wa kwanza ambaye nilimkuta nilinichukua wiki sirudi nyumbani. Ninaishi hapa hapa hospitali, ninambebelea mtoto hapa kifuani masaa 24, kila baada ya masaa 2 nanyanyuka namkorogea maziwa namnywesha mtoto. Baada ya hapo naendelea kulala hivi, labda nikimshusha chini nimeenda labda toilet na kurudi. Basi Na baada ya wiki kama uzito ukiongezeka ndio unaporuhusiwa kurudi nyumbani.
Wewe umewahi una watoto wako mwenyewe?
Ninao watoto kwa kipindi kile nilikuwa nao wawili, ila sasa hivi nimeongeza watatu.
Uliwezaje kupangilia ratiba zako za maisha yako na familia yako? Umesema umeolewa, na kupangilia ratiba zako za nyumbani pamoja na hapa kazini.
Kwa kweli mimi siku ya kwanza nilipofika hapo hospitali, kwa sababu mimi mwenyewe nimelelewa na bibi. Wazazi wangu wote wawili walikuwa tayari washafariki, nilikuwa nimeachwa nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo nilipomwona yule mtoto na maelezo ambayo nilipewa na yule mama Mary Machemba hapa ni in charge, niliguswa. Sababu mwenyewe kiangalia nimelelewa bila wazazi, nikajikuta tu nimeingiwa na moyo wa huruma na kwamba nimsaidie huyu mtoto.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kwa mwenzi wako kuelewa kuhusu wito wako huu wa kukumbatia watoto njiti hapa hospitalini?
Kwa mume wangu upande wake haikuwa ngumu wala haikuweka kipingamizi, sababu ananielewa kama mimi mke wake napenda watoto. Kwa hiyo nilipokuwa nilivyojielezea kwake, namshukuru Mungu akanielewa, nikafika hapa na kutoa hiyo huduma kwa watoto.
Kabla hujaanza kutoa hii elimu, hujaanza kutoa hii huduma, kabla hujaanza kutoa hii huduma, ulikuwa na ujuzi ama elimu ama ufahamu wowote kuhusu kuhudumia watoto wachanga?
Hapana, sikuwa na ujuzi aina yoyote wala uelewa wowote, kwa sababu mimi ni mama ambaye nilishindwa kumaliza masomo yangu kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba nimelelewa na bibi ambaye wazazi wangu walikuwa washafariki waniacha wakati nikiwa mdogo sana. Niliishia kidato cha pili. Kwa hiyo nilikuwa ni mama ambaye ni mama lishe tu mtaani na kufanya shughuli zangu zingine ndogo ndogo.
Kujitolea kwako kukumbatia watoto njiti, jamii imechukuliaje? Umeniambia umeolewa, jamii inayokuzunguka imechukuliaje kujitolea kwako?
Ni wengine wanapata tu na mshangao, wananiuliza kwamba ni ulifikiria vipi kufanya hii huduma, wengine wananipa tu hongera. Basi na wengine tu wanazidi kuniuliza kwamba wewe ni mtu wa design gani, kwa nini umefanya hichi kitu? Unaacha watoto na unaenda kufanya shughuli ambayo haina maslahi kwako.
Mariam, tangu umeanza kujitolea kukumbatia watoto njiti, imekuwa na matokeo gani katika maisha yako?
Kwa kweli kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndo alikuwa wa kwanza kuniona mimi tokea nimerushwa kwenye vyombo vya habari, ambao alinirusha ni Mwananchi. Mama akatuma pongezi yake milioni 2 nilipokea. Namshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Pia nikapewa kazi hapa hospitali ya Amana na mama waziri wa afya, nikapewa mpaka sasa hivi ni mwajiriwa wa hapa. Pia kina mama Gwajima walikuja pia kunipa pongezi na washukuru sana.
Serikali ya Tanzania imekupatia ajira ya mkataba na ulipewa wito wa kwenda kujiendeleza kielimu ili uweze kupata ajira ya kudumu. Pengine una mipango gani sasa ya kujiendeleza kielimu ama tayari umekwisha kuanza kujiendeleza kielimu?
Ni kweli nilikuwa na mpango kuanzia mwaka jana na shule tayari nilikuwa nishapata, walikuwa washajitokeza British kuniendeleza, lakini pia mipango ya Mungu naye akaamua lake, nikawa tayari ni mjamzito. Kwa hiyo nikawa sina jinsi, kwanza nisubiri nimalize uzazi then nitaendelea.
Una mipango gani mbeleni?
Nitaenda kusoma nikishamaliza uzazi, maana mwanangu bado ni mdogo.
Katika kazi yako hii ya kukumbatia watoto njiti umekumbana na changamoto gani?
Kwa upande wangu mimi sijaona changamoto sababu na mimi ni mzazi na nina watoto. Kwa hiyo watoto nilikuwa nalea kama watoto wangu. Changamoto kwa upande wangu sijaziona. Sababu nilikuwa nimejitolea kuwasaidia, malengo yangu yalikuwa ni hayo, kusaidia. Kwa kweli natamani siku na mimi niwe na kituo kikubwa cha kulelea watoto ambao ni mayatima, ambao wana maisha magumu. Pia natamani nipate kuwashauri wasichana wenzangu au mabinti wenzangu kufanya hiki ninachokifanya mimi na kujiendeleza pia kielimu ili nikapata ufanisi mzuri wa kulea hawa watoto.
Kuna mtu mwingine akikuangalia anaona kama vile kujitolea ni kupoteza muda. Wewe umejifunza nini kupitia kujitolea?
Kwa kweli nimejifunza vitu vingi kwa sababu mimi nikiwa natoa hii huduma nilikuwa sikutegemea kwamba nitakuja kuonekana labda na vyombo vya habari au uongozi wa serikali kuniona, watu binafsi, sikuvitegemea. Kwa hiyo nawashauri wasichana wenzangu au wamama wenzangu wanapoona shida yote inazo kwenye jamii au sehemu yoyote ambao Wanayoishi wajitolee, sio hospitali tu, hata sehemu tofauti tofauti ambapo wanahitaji msaada, unaweza ukatoa, kesho Mungu hawezi jua anakulipia nini.
Unapokuwa huku kazini watoto wako unamwachia nani?
Nina mdogo wangu ambaye naishi naye, mtoto wa mamangu mdogo, ndio huwa anabaki na watoto wangu.
Ni Mariam Joseph Mwakabungu, WARIDI wa BBC hii leo tukizungumza naye kutoka hapa katika hospitali ya Amana, hospitali ya rufaa ya Amana ya mkoa wa Dar es Salaam. Yeye amekuwa akijitolea kukumbatia watoto njiti ama watoto waliozaliwa kabla ya wakati wao wakiwa na uzito pungufu. Asante sana kwa kufuatilia makala haya WARIDI wa BBC. Usikose kutuachia maoni yako katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook ya BBC Swahili, YouTube BBC Swahili, Instagram BBC Swahili. Mtayarishaji ni Esther na Muhisa, mimi ni Martha Saranga na mpiga picha Bosha Nyanje, na kutakia wakati mwema.